Miaka zaidi ya 20 tangu kuanzishwa kwake, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Hii leo tunazungumza na Bernad Konga, mkurugenzi mkuu wa NHIF. Anatueleza kwa miaka zaidi ya 20 ni kwa namna gani hasa wameweza kumnufaisha Mtanzania kupitia mfuko huu.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulianzia kwa sheria sura namba 395 na mwaka 2001 ndio ulianza majukumu yake. Na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umekuja kama sehemu ya utekelezaji wa maboresho katika sekta ya afya. Maboresho gani yalifanywa na serikali baada ya miaka mingi serikali kulipia kila kitu wananchi wake? Ilifika mahali ikabidi kufanya maboresho, hebu wananchi washiriki kwenye kuchangia gharama za matibabu. Lakini baadaye ikaonekana ugonjwa unakuja bila taarifa. Basi tuweke utaratibu wa mwananchi kuchangia kabla hajaugua. Akiugua awe na uhakika kupata matibabu. Na hapo ndio mfumo wa bima ulipoingia Tanzania miaka ya 90, na mwaka 2001 Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ukaanza kwa ajili ya watumishi wa umma kama sehemu ya pilot. Lakini tangu mwaka 2001 basi mfuko umekuwa ukiendelea kuchukua makundi mbalimbali mbali ya watumishi wa umma, umechukua watu walio kwenye sekta rasmi mpaka sekta isiyo rasmi, na mpaka sasa hivi mwaka 2024 tumeweza kuwa na utaratibu wa kuchukua Mtanzania yoyote kuanzia anayezaliwa leo mpaka Mtanzania mwenye miaka 100 na zaidi anaweza kuingia kwenye mfumo wa bima ya afya, kwa maana kuhudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mtu anauliza bima ya afya ni nini? Bima ya afya ni utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni chombo cha serikali chenye jukumu la kuweka utaratibu wa kukusanya michango hiyo ya wanachama kabla hawajaugua na pindi wanapougua iweze kusimamia matibabu yao. Kwa majukumu makubwa yaliyoainishwa kwenye sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni pamoja na kutoa elimu kwa wanachama, wananchi kwanza waelewe umuhimu wa bima ya afya. Wakishaelewa kuwaandikisha. Wakishaandikisha, mfuko hautakiwi kuwa na hospitali. Kwa kuingia mikataba na watoa huduma ambao watatoa huduma za afya kwa niaba ya mfuko, na baada hapo kuhakikisha sasa watoa huduma wanatoa huduma na kuwasimamia watoa huduma kulingana na matakwa au makubaliano baina ya wanachama na mfuko, na baadaye kuhakikisha sasa tunalipa hivyo vituo kwa wakati ili viweze kuboresha huduma zao na kuhudumia wanachama. Lakini pale ambapo kunakuwa na fedha za ziada, basi kuwekeza hizo fedha, maana unapokea hela leo, matumizi ni kesho. Lazima tuangalie thamani ya hela ya kesho. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuwekeza, lakini kubwa zaidi kuhakikisha utaratibu huu unakuwa endelevu. Kwa hiyo ndio majukumu makubwa yaliyoainishwa kwenye sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 tumekuwa tukiyatekeleza. Mafanikio ni mengi ambayo tunaweza tukajivunia kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya katika hii miaka zaidi ya 20 ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Fanikio kubwa la kwanza ni kwenye kufikisha elimu kwa Watanzania na kuelewa nini maana ya bima ya afya. Sababu siku za nyuma tulikuwa tukikutana na Watanzania anakuja anaumwa ndio anataka bima ya afya. Siku za nyuma watu walikuwa hawataki kusikia habari za bima ya afya. Wanachama wetu walikuwa wakienda vituoni wanaambiwa wale wa bure. Lakini leo hii ukifika hospitalini hata mtoa huduma anakuuliza, bana, una bima ya afya? Kwa tayari elimu ya bima ya afya imeweza kuingia. Kwa hiyo hilo tunafurahi, na ndio maana leo hii serikali ya awamu ya 6 imefika mahali ikaamua kupitisha utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Ni baada ya kuona kwamba kuna taasisi ipo imeweza kutoa elimu, imeweza kwa zaidi ya miaka 20 kusimamia utaratibu kwa kundi fulani. Hebu sasa twende kama nchi nzima tuingie kwenye utaratibu. Hilo ni la kwanza ambalo tunajivunia katika swala la elimu. Lakini swala la pili, uwepo wa wanachama katika mfuko. Mpaka sasa hivi tunahudumia takriban 8% ya Watanzania wote. Ni kweli namba sio kubwa, lakini kwetu sisi tunajivunia kwamba tuna zaidi ya 8% ya Watanzania ambao tunahudumia kati ya 15% ambazo kama nchi imejiunga ndani ya mfumo wa bima ya afya. Kwa hilo ni kubwa la pili ambalo tunajivunia, uwepo wa wanachama ambao tunahudumia wao na wategemezi wao. Lakini la tatu, kama mfuko tumeweza kuwa na mtandao mpana wa vituo vya kutolea huduma. Leo hii kama nchi tunazungumza, NHIF ina mikataba na watoa huduma binafsi, serikali na taasisi za kidini. Lakini pia vituo kuanzia ngazi ya zahanati zilizoko kijijini. Leo hii NHIF tunahudumia walimu, walimu wametapakaa nchi nzima mpaka vijijini, wote wanapata matibabu pale walipo mpaka hospitali ya taifa. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu zahanati mpaka ngazi ya taifa. Mpaka kufikia mwaka huu 2023/24 tunapofunga hesabu za mwaka jana, tuna vituo zaidi ya 9,900 ambavyo tuna mikataba nao. Kwa hiyo mtandao mpana wa vituo vya kutolea huduma ni kitu ambacho tunajivunia. Lakini pia huduma zenyewe tulizonazo.
Huduma zetu tulizonazo zimeweza kuwa very competitive kwa maana ya ushindani, na ndio maana tumeweza kuwa na watu wengi, mataasisi binafsi yameweza kujiunga, lakini pia kuwa na utaratibu ambao unamwezesha kila Mtanzania kujiunga. Leo mtoto mdogo anaweza kujiunga kupitia shule, kupitia wazazi, kupitia familia, mtumishi wa umma, mtu mmoja mmoja kupitia ujasiriamali. Yote hayo ni mafanikio ambayo tunajivunia kama mfuko. Lakini kubwa ya yote ni kuwezesha serikali kuwa sasa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi magumu na stahiki ya kwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Tungekuwa tumekwenda kinyume au tumelegalega hapo katikati, serikali isingeweza kufikia maamuzi hayo. Kwa hiyo tumeona mjadala ulikuwa mrefu tangu miaka 2017. Je, kama nchi twende kwenye bima afya kwa wote? Tunajiuliza hayo maswali. Je, tuko tayari? Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa kwenye huduma kiasi kwamba sasa serikali kama serikali imeona tuko tayari kuenda kwenye bima afya kwa wote. Tukizungumza huduma, huduma zipo. Tukizungumza uwezo wa wananchi, nchi imekuwa kiuchumi, tumekwenda tumepiga hatua kubwa sana. Watu wanaweza kuwa na fedha za kuweza kugharamia na kuweza kuchangia na kupata huduma kupitia mfumo wa taifa, mfumo wa bima afya unaosimamiwa na mfuko wa taifa wa bima afya. Kwa hilo ni kubwa na ni maamuzi sahihi, kwa ni mafanikio makubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ukiangalia nchi ambazo zimepiga hatua kwenda huko ni nchi chache, na sasa hivi tunachojivunia zaidi ni watu kuanza kuja kujifunza Tanzania. Mmewezaje zaidi ya miaka 20 kuwa na taasisi ambayo imesimama na iko imara? Mmewezaje kama nchi kufikia maamuzi makubwa ya bima afya kwa wote? Mmejipangaje kuelekea mbele? Kwa hiyo tumekuwa ni sehemu ya walimu kufundisha ndani ya ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika kwa ujumla, kuweza kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa kama taasisi kwa kweli tunajivunia na tunaona tumefanya jambo jema na tunaamini bado kuna mengi ya kufanya. Hivyo kama mfuko tumejipanga kwa haya mazuri ambayo tumefanya kwa kipindi hiki kama mafanikio, basi tuendelee nayo ili dhana bima afya iendelee na wananchi wengi wajiunge kupitia utaratibu huu. Tumemaliza mwaka 23/24 na tumemaliza kwa mafanikio makubwa. Kama mfuko tunajivunia na tumeendelea kuwa ni taasisi ambayo kwa kweli kwenye utunzaji wa fedha za umma tumekwenda vizuri sana. Hata mwaka huu hesabu zetu zinakaguliwa, kwa ni jambo la kujivunia. Lakini sasa tumejipangaje kumwelekea kwa mwananchi? Eneo kubwa la kwanza ni utoaji wa elimu. Tutaendelea kutoa elimu kama mfuko ili wananchi waendelee kuelewa dhana ya bima ya afya, waelewe maamuzi sahihi ya serikali yao ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, nini anataka kuwapeleka watu kwenye swala la bima ya afya kwa wote? Kwa hilo ni la kwanza la kutoa elimu. Na tunalifanyaje maeneo kama haya? Ndio maana leo tuko Sabasaba, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho tunatoa elimu kwa wananchi. Lakini kwenye elimu pia tunao mkakati wetu wa masoko na mkakati wa elimu, na hii inalenga kwenda kuyafikia makundi ya wananchi kule walipo. Tuwaambie nini tunachokifanya, nini maana ya bima afya na mwelekeo wetu ni nini. Eneo la pili kubwa mbali ya elimu sasa ni kuendelea kuboresha namna ambavyo tunahudumia wanachama wetu. Tunamwangalia mwanachama tangu akiingia ofisini kwetu kuja kutaka elimu, anapewa kadi, anapopata changamoto, anapokuwa kituoni kupata huduma. Ndio maana tumekwenda mbali sasa hivi, baadhi ya hospitali hizi kubwa, ukizungumza Muhimbili, ukizungumza wapi, tumeshaweka maafisa wetu, hebu tutoke ofisini tuone kule wanachama wanapopata huduma, wanakutana na changamoto gani, tuzitatue mara moja ili waone fahari ya kuwa kwenye mfuko wao. Lakini mbali ya kwenda kuwa kwenye hivyo vituo, tumeweka utaratibu sasa hata kidijitali kwamba kupitia simu yako, simu janja, unaweza moja kwa moja ukaona, ukafuatia mambo yako yanayokuhusu wewe kama mwanachama. Unaweza kujiunga sasa hivi ukiwa umekaa nyumbani, huhitaji kuja ofisini kwetu. Kwa hiyo yote ni kusogea karibu na mwanachama, kutatua matatizo yake, kumuuliza na kumuelimisha. Lakini pia kupitia vyombo vya habari kutoa elimu, mwanachama awe karibu na sisi. Tuna call center, kituo cha huduma kwa wateja, masaa 24, piga simu, sisi tutakusikia, tutatatua matatizo. Kwa hiyo tutoke nje ya ofisi, tuwafuate wanachama walipo kidijitali, lakini pia kwa njia hizi za kawaida. Lakini jambo jingine sasa ni kuboresha mahusiano yetu sisi na wadau wetu. Wadau hapa tukizungumza ni wanachama, lakini wadau tukizungumza watoa huduma, mahusiano yazidi kuimarika, tuwe karibu nao. Lakini zaidi tena kuendelea kuwekeza kwenye mifumo ya TEHAMA. Leo hii tunataka tupige hatua zaidi. Mwanachama anakuja NHIF kupata huduma au anaenda hospitali, sio lazima abebe kadi ya NHIF. Tulichofanya ni nini? Kuboresha mahusiano Na taasisi nyingine. Na hapa nazungumzia sasa hivi mfano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Tayari tuna mahusiano nao mazuri, tunakuelekea sasa ni ile NIDA namba ile itumike kama namba ya utambulisho wa NHIF. Tumeshafika pazuri, tuna makubaliano nao kwamba mwanachama wetu sasa asihangaike kubeba makadi na makadi kwenye wallet. Hebu akitoa kitambulisho chake cha NIDA basi apate huduma. Na hapa nitoe rai sasa kwa wananchi wote, tumewaomba wafike ofisini kwetu wanapokuja kwenye shughuli mbalimbali, hebu watupe namba zao za NIDA. Tutakusanya tukiwa mahospitalini popote pale, hata hapa Sabasaba tutachukua namba zao za NIDA tuziingize kwenye mifumo yetu ili tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba taarifa za Mtanzania zinasomana. Mtanzania huyu asibebe vitambulisho 10, hebu abebe kimoja. Nyuma yake sisi kama taasisi za serikali basi tuingie kutokea nyuma, na hilo tumeweza kulipiga, na kuanzia mwaka huu wa fedha tutaenda nalo hilo, kwani eneo moja wapo la kipaumbele katika mwaka huu. Lakini kubwa ni kuboresha huduma na kuwa karibu na wanachama wetu na wadau wetu kwa ujumla.